Ninamshukuru Mungu kwa kutujalia uhai mpaka leo. Katika safari yetu kutoka dhambini kuelekea uzimani, leo nataka tuangalie matunda au matokeo ya dhambi. Katika somo lililotangulia tuliangalia kuingia kwa dhambi, namna dhambi ilivyopata nafasi hata ikaingia ulimwenguni. Lakini ilipoingia kuna matokeo yalitokea au ilizaa matunda. Sasa nataka tuangalie hayo matunda yatokanayo na dhambi. Dhambi ilipopata nafasi ya kuingia, jambo la kwanza ilizaa mauti. Jambo la pili ilizaa aibu. Jambo la tatu ilizaa laana, na jambo la nne ni kukataliwa na kuchukuliwa mateka na shetani. Huenda yapo mengi sana, lakini haya ni makuu katika hayo. Sasa nitaeleza kwa muhtasari yote kwa ujumla, alafu baadaye ndipo nitaingia kuchambua moja mpaka jingine ili tuweze kujifunza na kuelewa zaidi. Tukirejea katika agizo alilopewa Adamu, Mungu alimpa angalizo. Mwanzo 2 mstari wa 17 anamwambia, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu ametumia neno moja very sensitive, anasema siku utakapokula. Nini maana ya neno hili? Anaposema siku utakapokula, anamaanisha siku katika saa, katika dakika na katika sekunde. Utakapokula tu immediately, papo kwa papo utakufa hakika. Hakuna muda mwingine unaokuja mbele ambao utakufa baada ya wewe kula. Inamaanisha siku ile ile, wakati ule ule, dakika ile, saa ile na sekunde ile, ukila tu unakufa. Mungu hawezi kusema uongo. Ni kweli mwanadamu alipokula alikufa pale pale. Ndio hili tunda la kwanza ambalo nimelitamka kwamba ni mauti. Na dalili ya kwamba mauti ilimfika Adamu ni hii. Jambo la kwanza lililotokea, macho yake yalifumbuliwa, akapata kuona mambo ambayo hapo kwanza hakuyaona. Na jambo la kwanza alilolitambua baada ya macho kufumbuliwa ni kujigundua kwamba wapo uchi. Walivyojigundua kwamba wapo uchi, ndipo aibu ikaingia. Ndio hilo tunda la pili nililolisema, aibu. Lakini kilichoanza hapo ni mauti. Mauti ilipowafika, mwili ukaanza kufanya kazi au kufunction. Kwa maana macho haya ya mwili yalitambua, yakaanza kuona. Ndipo aibu ikafuata, hata akaamua kwenda kujificha. Nabii Isaya amezungumza katika unabii wake. Tazama Isaya 25 mstari wa 8. Anasema amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, Na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Hapa tumeona kwanza inaanza mauti, na ile mauti imewafanya watu kufumbuliwa macho katika nyuso zao, alafu kikafuata aibu. Na Isaya naye anazungumza kwamba amemeza mauti hata milele. Alafu anasema na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Kwa hiyo itakapomezwa ile mauti na ile aibu iliyofuata baada ya hapo, nayo itafutwa. Nimesema ninaeleza kwa muhtasari, baadaye nitaeleza kwa kina moja mpaka lingine. Tuangalie laana. Okay, walipopata ile aibu, nini kilichofuata? Walienda kujificha. Kila mmoja akajificha, tena akaamua kuvaa majani ili kuificha ile aibu. Mungu alipokuja kama desturi yake kuwatembelea watu wake ili kuzungumza nao, hakuwakuta mahali pale walipokuwa wanakutanika. Ikamlazimu kuita. Alipoita, Adamu akaitika akiwa amejificha. Lakini Mungu alitambua, akasema, umekula wewe matunda niliyokuambia usile? Basi Mungu akaamua kulaani kwa sababu mwanadamu amekiuka ile sheria. Akamlaani nyoka, akamlaani mwanamke, akamlaani na mwanaume pia. Ndiyo tunda la tatu nililolizungumza, yaani laana. Sasa ili kuelewa vizuri jambo lililofuata baada ya laana, tazama Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23. Maandiko yanasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden. Akafanyaje? Akamtoa ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Huko ndiko kukataliwa. Mungu akamtoa baada ya kuwa tayari ameshalaani, akamtoa. Tena maandiko yanasema akamfukuza huyo mtu, na sio kumfukuza tu, maana huenda anaweza akarudi mahali pale. Alichokifanya Mungu, akaweka makerubi wakiwa na upanga wa moto unaozunguka huko na huko, ili mwanadamu asije akarudi tena mahali pale akachuma matunda katika mti wa uzima akala akawa hai tena. Hiyo ndio kukataliwa. Yaani alifukuzwa na Mungu. Sasa inawezekana kabisa ile hatua ya mwisho ndiyo aliyokuwa anaisubiri shetani, kwa sababu mtu anapokataliwa na Mungu ndipo shetani anapopata nafasi ya kumtumikisha huyo mtu. Shetani hana nafasi ya kumtumikisha mtu aliyekubaliwa na Mungu. Sasa alichokifanya ni kama mtu aliyekuwa anasubiri Adamu afukuzwe, ili akishafukuzwa amdake. Kwa jinsi ile ile ilivyotokea wakati ule, ndivyo inavyotokea wakati huu wa sasa, mwanadamu anapokuwa ametenda dhambi au dhambi inapokuwa imepata nafasi kwa mwanadamu. Dhambi inafanya kitu kama process mpaka kufikia hatua ya mwisho ya kukataliwa.
Inapoingia kwa mwanadamu, kwanza inachotangulia kuzaa ni mauti, kinachofuata aibu, kinachofuata ni laana, na kinachofuata ni kukataliwa na shetani kuchukua mateka. Yaani unakuwa ni mtumwa wa shetani, sio mtumwa wa Mungu tena, kwa sababu Mungu amekukataa. Hayo ndiyo matunda ya dhambi. Inawezekana ikawa ni vigumu kuitambua mauti hapo tusemapo kwamba Adamu alipokula alikufa, kwa sababu katika fahamu za kawaida tunaona Adamu aliendelea kuishi akazaa na watoto. Tunaposema alikufa tunamaanisha nini? Kwa hiyo shida ni kutambua mauti iliyompata Adamu. Kama tukiitambua hiyo, tutakiri kama Mungu alivyosema kwamba siku utakapokula utakufa, nasi tutakiri sote kwamba kweli alipokula alikufa. Na hata sasa tukilinganisha maisha tulionayo, tutakiri kwamba mtu anapotenda dhambi anakuwa amekufa. Tukumbuke siku ile Mungu anamfanya mwanadamu, alisema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Na sote tunajua kwamba tukizungumzia Mungu tunamaanisha hawa watatu, Baba, Mwana na Roho. Lakini yote kwa ujumla tunatambua kwamba Mungu ni Roho. Ndivyo maandiko yanasema katika Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Anasema Mungu ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu ni Roho. Sasa Mungu aliposema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, alikuwa anamaanisha kwa namna ya roho. Mwanadamu akatengenezewa mwili, akapewa mwili wa nyama ulioumbwa kwa udongo, lakini hakuishi katika ule mwili, aliishi katika roho. Sasa kule kufa ni mwanadamu kutoka katika ile namna ya Mungu aliyokuwa nayo, au ule mfano wa Mungu aliyokuwa nao, akaingia kuishi kwenye namna ya mwili aliyovikwa. Kwa maana nyingine ni kujitenga na Mungu. Siku ile Mungu alipotembelea bustanini kwa mara ya mwisho, akakuta wamejificha, hawakuonana face to face, hawakuonana uso kwa uso. Mungu aliendelea kuachilia ile laana akiwa Adamu amejificha kule kule na Eva amejificha kule kule. Mungu akalaani, kwa sababu mpaka hapo maandiko yanasema mwanadamu hatamuona Mungu akaishi. Maana atamuona kwa macho yapi? Ikiwa ile namna ya kwanza aliyokuwa nayo, ambayo katika hiyo alionana na Mungu akaongea naye, imetoweka, imekuja namna ya mwili, namna ya mwanadamu, hawezi tena kumuona Mungu. Ni sharti arudi namna ile ya kwanza, ndipo mwanadamu anaweza kumuona Mungu. Na Ayubu naye anasema hivi katika kitabu cha Ayubu sura ya 19 kuanzia mstari wa 25 hapo anasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Huyo ni nani? Ayubu. Anasema baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Kwa hiyo hakuna namna nyingine tena ya kumwona Mungu, na wala Adamu hakuwa na namna ya kumwona Mungu tena.
Kwa sababu yupo katika ule mwili wake. Na mwanadamu naye hata sasa anapokuwa yupo katika mwili wake hawezi kumwona, ila akiwa pasipo mwili, yani anazama katika jicho lingine la rohoni, hatumii la mwili, ndipo anaweza kumwona Mungu. Nini hiyo imesababisha? Dhambi. Kitu alichokuja kukifanya Yesu sasa ndicho kinastaajabisha. Tazama Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 5. Anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Yesu mwenyewe hali akitambua kwamba mwanadamu yuko kwenye namna ya wanadamu, alitafuta kwanza ushirika, akavua ile namna ya Mungu aliyo nayo, alafu akatwaa namna ya mwanadamu ili aje akae na mwanadamu. Kwa hiyo akaonja mateso kama mwanadamu, akala kama mwanadamu, akalia kama mwanadamu, akaumia kama mwanadamu. Hii yote alikuwa akichota ile namna ya mwanadamu ili baadaye akishajivika aiondoe na kumfanya mwanadamu arudi kwenye namna ya Mungu. Ndio maana hata ukiendelea kusoma katika nyaraka za Mtume Paulo, ule waraka aliyouandika kwa Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 22 hapa anasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Ulioumbwa kwa namna ya nini? Ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Hiyo ndio namna ya Mungu ambayo Yesu Kristo alikuja kuirudisha kwa mwanadamu. Kwa maana mwanadamu alishaipoteza ile namna ya Mungu au huu mfano wa Mungu katika haki na utakatifu wa kweli, alishapoteza. Sasa Yesu anaamua kuvaa namna ya mwanadamu, anatoka kwenye namna ya Mungu akawa kwenye namna ya mwanadamu ili ashiriki mateso yale yale, ashiriki namna hii hii. Kumbe ni kwa lengo la kuchota kila namna inayompata mwanadamu katika mwili, baadaye akisha kufa katika ule mwili wake tupate namna ya Mungu kama tulivyokuwa hapo awali tulipoumbwa. Sasa basi, na tukiri kwamba tunaposema alikufa, kwa maelezo ya awali kabla hatujaanza kuitafuta maana ya mauti, tutambue kwamba alitoka kwenye namna ya Mungu akaingia kwenye namna ya mwili au namna ya binadamu. Narudia tena, nimesema hivi: mwanadamu aliumbiwa mwili wa nyama, lakini hakuishi kwa namna ya mwili, aliishi kwa namna ya Mungu. Lakini alipotenda dhambi, alitoka kwenye ile namna ya Mungu akaingia kwenye namna ya huu mwili. Kwa maana tumeona dalili zilizofuata ni hizi. Baada ya kutenda dhambi, macho ya mwili wake yalifunguliwa, akaona aibu. Sasa basi, hizo prosesi zote zilizofanyika ndizo zinafanyika hata leo kwa mwanadamu. Lakini Sitaki mkose kujua hivi, unapokuwa church, kanisani au fellowship, unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Jiweke katika sura ya Adam alipokuwa katika bustani ya Mungu kabla hajatenda dhambi. Alafu hisia zako ziwe hivi, kama alivyosubiri shetani nje ya bustani ili Adamu akataliwe ndipo amdake, ndivyo na wewe shetani amekaa nje ya mlango wa kanisa, nje ya mlango wa hekalu, anasubiri ukosee, ukitoka akudake. Ni vile tu hatuna macho ya rohoni, hatuwezi kujua, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hatua ya mwisho tumeona ni kwamba mwanadamu anakataliwa na kufukuzwa na Mungu, na anapokuwa amekataliwa akafukuzwa na Mungu, shetani anamdaka huyo mwanadamu na kumchukua mateka, kwa sababu ndilo alilokuwa analisubiri. Ishi kwa utakatifu, ishi kwa tahadhari, ishi kwa kuiogopa dhambi, ndipo utafanikiwa kurudi katika namna ya Mungu, katika haki na utakatifu wa kweli, kama lilivyo kusudi la Kristo kuja kwetu kuturudisha kwenye ile namna ya Mungu. Naishia hapa kwa habari ya matunda ya dhambi. Kinachofuata tutaanza na mauti sasa. Tutaingia kwenye mauti, tutachimbua somo la mauti. Hii sio mara ya kwanza kulifundisha hili somo, nimelifundisha na wengi limewafungua, tena sio wa nchi hii, wengine ni wa nchi mbalimbali, wengine wapo humu, wengine ni wa Tanzania lakini hawapo Tanzania, wanafuatilia haya mafundisho. Limewafungua na kuitambua siri ya mauti, na hicho ndicho kinachofuata. Kwa majina ninaitwa Mwinjilisti Heri Atupele, nimo safarini kuelekea mbinguni. Karibu katika kipengele kinachofuata. Upatapo ujumbe huu, kumbuka kumshirikisha na mwingine. Sera yangu ni ile ile, hawataponywa wote, lakini huenda wengi wakaponywa. Mungu akubariki. Mjue Mungu Media Mission. Amen.